Tumemaliza msimu na tunaamini kwamba tutaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi na mashindano yanayofuata.
Mmekosa ubingwa na mlikuwa mnaonekana mlikuwa mna uwezo wa kuchukua ubingwa huu. Kwenu mnatafsiri vipi? Ni anguko pia kwa watani zenu, pia wanachukua mara tano mfululizo?
Kukiwa na mazingira ya kiushindani na timu zote 16 zinazoshiriki ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza kupatikana vizuri.
Mwenyekiti, mnajipanga kwa ajili ya FA, mmebakiza
Asante sana.
Inamaanisha ushindani hivi sasa hakuna.
kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hili?
Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa nyinyi mabingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni
Sasa maoni yangu ni hayo, mmekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufea kwa msimu huu.
Wewe unaonaje? Mimi ndio ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
Kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu. Ngoja kwanza, makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Hatuona hata Prison
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, bila shaka
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Kwa hiyo unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua mgombea ubingwa.
Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali.
Mwenyekiti, umesema tukutane msimu uliopita, lakini
Mungu tumemaliza msimu na tunaamini kwamba tutaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi na mashindano yanayofuata.
Mmekosa ubingwa na mlikuwa mnaonekana mlikuwa mna uwezo wa kuchukua ubingwa huu. Kwenu mnatafsiri vipi? Ni anguko pia kwa watani zenu, pia wanachukua mara tano mfululizo?
Kukiwa na mazingira ya kiushindani na timu zote 16 zinazoshiriki ligi kuu zikiwa treated the same na kukiwa na fair competition, naamini bingwa anaweza kupatikana vizuri.
Mwenyekiti, mnajipanga kwa ajili ya FA, mmebakiza kombe moja la FA, mnakwenda kujipangaje kuhakikisha mnalichukua taji hili?
Asante sana. Tunajiandaa, tutacheza mechi siku ya tarehe 4 na tunaamini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri.
Mwenyekiti, umezungumzia hapo fair competition, unaamini kuna imetumika kwa nyinyi mabingwa msimu huu?
Unajua nyinyi waandishi huwa mnauliza maswali ambayo mnayajua, ila mnataka mtu mwingine aseme mnayotaka nyinyi kuyasema.
Maoni
Sasa maoni yangu ni hayo, mmekwambia kwamba ili tuwe na ushindani mzuri, tuwe na ligi nzuri, lazima kuwe kuna fair ground kwa kila timu ambayo inashiriki ligi kuu.
Ndio maana tumeuliza kwamba hakuna ufea kwa msimu huu.
Wewe unaonaje?
Mwenyekiti,
Mimi ndio ni mwandishi na kuuliza wewe unasemaje, msimu ulikuwa uko fair?
Kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu kwa waamuzi
Ambayo yanatokea kwa upande mmoja tu. Ngoja kwanza, makosa ya kibinadamu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya upande mmoja.
Hatuona hata Prison
Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti, bila shaka
Kuna mechi ambazo matokeo yameshatoka alafu wanaadhibiwa, alafu vile vile na sisi tumeshapoteza. Kwa hiyo unategemea nini? Kila la heri jamani, asanteni sana.
Mwenyekiti, neno lako kwa mdogo wako ambaye ameenda kuchukua mgombea ubingwa.
Mimi zaidi tu niseme tu kwamba sisi tunawashukuru sana taasisi zote, kwa maana ninyi waandishi, tunawashukuru washabiki wetu ambao wameiunga mkono timu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msimu na wadau wengine wote ambao ni sehemu ya mchezo huu wa soka ambao ni mchezo pendwa. Tunashukuru Mungu na tunawatakia heri kila mmoja, tutaonana katika msimu.
Na umeridhika ulichokipata kwenye ligi msimu huu?
Siwezi kusema nimeridhika na nimeshasema maoni yangu awali. Asante.
Mwenyekiti, umesema tukutane msimu uliopita, lakini
Naam.